Wafanyabiashara ambao bidhaa zao ziliungua na moto katika soko la kimataifa la Kariakoo na kuhamishiwa katika soko la Machinga Complex. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Jacqueline Slem.
Na mwenzangu Juma na mtazamaji wa ITV, tuko hapa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na hii ni kufuatia mara baada ya zoezi la kuhamisha wafanyabiashara katika soko kuu la Kariakoo kukamilika hapo jana. Hii leo wana jambo ambalo wameongeza pesa kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara waliohamishwa. Pesa zimetolewa na nani? Yuko mkuu wa mkoa atatueleza. Mkuu wa mkoa, pole na majukumu.
Asante sana, nashukuru. Na kama ambavyo nilisema jana, baada ya kutembelea soko la Kisutu na Machinga Complex nilipata changamoto mbalimbali, na moja ya changamoto katika soko la Machinga Complex ni wafanyabiashara 1800 ambao wamehamishiwa Machinga Complex, na hasa wengi wakitoka katika soko la wazi katikati ya soko la Kariakoo na lile soko dogo, na wale wa chini wa Shimoni wote nao wamehamia katika soko la Machinga Complex. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwa nakabili ni swala la kivuli, kwa maana ya namna ambavyo wanaweza kufanya biashara. Kwa hiyo walihitaji kujengewa paa. Kwa hiyo kuna gharama za kujenga hilo paa. Ilikuwa mara ya kwanza tujenge kama tenti. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tumeamua kujenga vile, anataka iboreshwe zaidi na zinahitajika fedha za kujenga sasa paa maeneo yote ambayo ni eneo kubwa karibia shilingi milioni 100, na Rais ameridhia na anawezesha fedha hizo, na kama ambavyo mlikuwa site mmeona ni kwamba tayari nimeelekeza Suma JKT waanze kazi mara moja kwa sababu fedha zimeshapatikana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia jambo hili la janga la Kariakoo hatua kwa hatua, na kila siku lazima apate taarifa za Kariakoo, na nashukuru kwamba hata jana alipoona tu ameendelea kufuatilia na ameona kwamba ili awajengee kitu cha kudumu ni bora tujenge kwa mabati, na tayari amewezesha fedha shilingi milioni 100 kuona kwamba wanajengewa eneo zuri wakae, na zaidi pia tunaenda kuboresha na meza zao nazo amesema tutaanza kidogo kidogo. Kuna meza nzuri maalum kwa ajili ya wanaopanga tutaweza kuwapatia ili waweze kufanya biashara vizuri zaidi.
Lakini hiyo ni hatua kubwa, swala la ulinzi wa bidhaa zao nyakati za mchana, hasa hata nyakati za usiku, ili mmeliwekaje ukiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwa Dar es Salaam?
Hilo ni kwamba tayari nimeshatoa maelekezo kuona kwamba uongozi wa soko na jiji kuona kwamba wanaweka ulinzi, lakini ulinzi hauishii kwa kuwa na askari tu, tunataka kuweka na kamera katika soko ili kuona kwamba tunakuwa tunajua matukio yote kwa sababu ni eneo kubwa. Kwa hiyo hilo tutaanza na ulinzi wa kawaida, lakini pia tutaweka na kamera katika soko hilo kuona kwamba panakuwa na usalama wa watu na bidhaa zao.
Tunafahamu kila changamoto inakuja na changamoto nyingine. Wapo baadhi wanalalamika maeneo mengine ya Kariakoo kule watu wamerudi kupanga bidhaa katika maeneo ya barabara. Pengine mkuu wa mkoa, hili limekaje na maelekezo yako ni nini kwa sasa?
Hilo ni jana nilikuwa pale, maeneo mengi yalikuwa wazi, kuna wachache tu na ambao tumeshawaelekeza kwamba huku kuna eneo zuri la kufanya biashara na wao wahame kama ambao wenzao wamehama, na watatuelewa na mkuu wa wilaya atalisimamia hilo, na wote waje huku na watafurahi kuliko pale walipo ambapo ni hatarishi. Na kama tulivyoona jana, hata mwendo kasi jana wamepata ajali ya mtu kugongwa pale kwa sababu ya kupanga biashara barabarani. Kwa hiyo kwa usalama wao na watatuelewa na wote watarejea huku nani Machinga Complex.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa ITV, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na maelekezo hayo na ujenzi umeambiwa unaanza mara moja. Mimi ni Jacqueline Slem, mwenzangu ni Simon Rogers. Kwako Juma, tafadhali.
Asante sana Jacqueline Slem. Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Marudio ya kipindi cha ripoti maalum yataanza muda mfupi ujao.